A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sallallahu alayka ya Aba Abdillah. Sallallahu alayka ya ibna Rasulillah. Sallallahu alayka ya qatil Karbala. Sallallahu alayka ya gharib wa ya madlum wa ya shahid. Fa ya laitana ya laitana kunna ma'akum sadati fanafuza wallahi fawzan azima.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwah allati hallat bi finaik. Alayka minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan-nahar, wa la ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Salawat.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Katika siku zetu hizi, maeneo haya yetu, leo ni siku ya 8 ya mwezi mtukufu wa Muharram. Leo kwa mazungumzo ambayo tulionayo machache, kwa kuwa muda umetupita kiasi, tutazungumza kwa ufupi kiwango fulani kuhusiana na ziara Ashura kabla hatujataja msiba wa leo. Ziara Ashura ni ziara ambayo ni muhimu sana. Ni ziara ambayo kuna ziara Ashura, yani kwenda kumzuru Imam Hussein siku ya Ashura, hiyo inaitwa ziara Ashura. Na kuna ziara mahsusi ambayo imetoka mahali patukufu sana, ambayo ndio inaitwa ziara Ashura. Inasomwa kwa taratibu maalumu ambayo imekuja kwenye riwaya hii au kwenye hadithi hii. Riwaya hii au hadithi hii ambayo imekuja kutoka kwa maimamu wawili, Imam Al-Baqir na Imam As-Sadiq, na haikutoka kwao peke yake, bali inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ni hadithi ambayo inaitwa Hadithul Quds. Kuna hadithi aina mbili au tuseme aina tatu. Kuna hadithi ambayo mtume ni maneno ya mtume na yanatoka kwa mtume mwenyewe, yeye ni mazungumzo yake. Yale maneno ambayo anazungumza yalikuwa yakipokewa na yakiandikwa, na yakiandikwa yamebaki kwetu, na hizi hadithi zinaitwa hadithu an-Nabawi, hadithi za mtume. Na kuna hadithi za maimamu, Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein na maimamu wengine, maneno yale ambayo walikuwa wakizungumza na yakiandikwa yalikuwa yakiitwa hadithi. Na kuna hadithi ambayo tunaita hadithun qudsi. Haya ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo sio Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini yana matamshi maalumu, yani matamshi yale yametoka kwa Mwenyezi Mungu, herufi zake zote zimetokana na Mwenyezi Mungu, kila kitu kimetokana na Mwenyezi Mungu. Na mtume ni kufikishiwa na kuwapatia watu, anasema, na ndio akiambiwa kul, anasema pia kul, yani sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, na yeye pia anasema Mwenyezi Mungu ameniambia sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, kwa mfano. Lakini hadithi al-Quds Ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini matamshi ni ya Mtume na pia lakini maana inatokana na Mwenyezi Mungu. Yaani anapewa maana kwenye kichwa chake, lakini maneno ambayo anayotamka yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, yaani yanatoka kifuani mwake au kwenye mdomo wake. Yaani yeye ndio anatengeza ibara zile atakazofikisha ile maana ambayo Mwenyezi Mungu amempatia. Hata ingawa tunaporudi kwenye ziara za Ashura, ziara ni maneno na pia maana imetokana kwa Mwenyezi Mungu, yaani kama vile ilivyo imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukilinganisha Qur'ani na vitabu vilivyotangulia, kitabu cha Injili, kitabu cha Taurati, inasemekana ya kwamba tofauti ni kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yeye mwenyewe pia ameyateremsha kwa ibara zake, tofauti na Injili au na tofauti na kitabu hiki kingine Taurati na vitabu vingine. Vitabu hivi vingine katika ibara nyingi zilikuwa ibara ni za Mtume, yani maana ni ya Mwenyezi Mungu, anamtia kwenye ubongo wake na anatoa maneno yale kwa matamshi yake. Yeye ndio anapanga sentensi, lakini kufikisha ujumbe ule na maana ile ambayo inatakikana ifikishwe. Hiyo ndio ilikuwa tofauti ya kitabu cha Qur'ani na vitabu vingine. Na Qur'ani imekusudiwa kuwa ni muujiza, lakini hivi vitabu havijakusudiwa kuwa viwe ni muujiza, vitabu vilivyotangulia. Sasa tukirudi kwenye ziara za Ashura, ziara za Ashura imepokelewa kutoka kwa maimamu As-Sadiq, kutoka kwa Baqir alayhi salam, kutoka kwa Zain Abidin, inaenda mpaka inafika kwa Imam Ali, kwa Mtume, na kutoka kwa Jibrail, Jibrail kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Jibrail alisema nimepatiwa hii kutoka na Mwenyezi Mungu, na Mtume akampatia Imam Ali, Imam Ali akampatia hao wengine, na ikawa imetufikia. Hii ndiyo ziara ya Ashura. Kwa hivyo si ziara ya kawaida ya kutungwa, la, inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni nukta ambayo ni muhimu. Ziara ya Ashura kuna mengi yanaweza kuzungumziwa, lakini tukizungumza nukta muhimu tu mbili au tatu kuhusiana na jambo ni ziara ya Ashura ni kwamba ina mafunzo ndani yake. Mafunzo yako ndani mengi, vile ilivyopangwa na yale maneno ambayo yaliyoko ndani yake. Tunaambiwa ni mustahabu kufanya ziara siku ya Ashura, ziara ya Ashura tukaisoma, tuwe huko Karbala au tuwe sehemu nyingine, tunaisoma ile ziara. Na pia vile vile sio tu siku ya Ashura, tunaambiwa tuisome siku zote, kila siku, na tutakuja kujua faida za kuisoma pia kila siku. Na pia vile vile tukirudi kwenye nukta au mambo ambayo imebeba ziara Ashura, tuweza kusema falsafa na lengo na faida za kuisoma ziara Ashura ni nini? Nukta ambayo labda ya kwanza tuweza kuitaja ni kwamba ziara Ashura tunapoenda tunamtolea salamu, asalamu alaika ya Aba Abdillah. Kwa nini tunamtolea salamu mtu ambaye amekufa hayupo? Kwa nini tunamtolea salamu? Ina maana gani kitu kama hiki? Ziara Ashura kule kusoma, tunataka kuonyesha ya kwamba Imam Hussein hajakufa kifo cha kawaida, bali yuko hai. Yale mahusiano, yale mazungumzo, unapozungumza na yeye, kawaida mtu anazungumza na mtu ambaye yuko hai. Sasa sisi tunapotoa salamu, tunapozungumza naye, tunataka kusema ya kwamba sisi tunaamini na tunaitakidi ya kwamba wewe uko hai, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia ameonyesha ya kwamba hawa ambao ni watu ambao ni mashahidi, wanakufa shahidi, tusiwahesabu kwamba wamekufa, kama vile Qur'ani inasema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, yani kwamba msihesabu, msichukulie, msiamini, msiitakidi ya kwamba wale ambao wameuliwa wamekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwamba wamefariki. Yani unaona ndiyo kiwiliwili.
Roho imetoka na kiwiliwili kimebaki, huenda hata kiwiliwili kikaoza, lakini hicho si kifo ambacho tutakihesabu ni kifo. Sio kama wale ambao wanakufa kifo kingine, yaani kwamba ni kama kusema ya kwamba kuna sehemu tofauti tofauti roho zinaenda. Sisi nikitaka kuonyesha ni kwamba, mfano ndio tuelewe, ni kwamba mtu anapolala roho yake huwa inatoka na huwa inatembea na inaenda huku na kule, na lakini mtu yule hajakufa, yuko hai, kiwiliwili chake bado yuko na uhusiano nacho. Mtu mwingine, mtu ambaye anaingia kwenye koma, aweza akakata miaka 10 yuko katika hali ya koma, lakini roho yake inatembea huku na kule, inaenda mbali ikirudi, lakini yuko hai. Huo ni mfano. Sasa vile vile na ama mtu ambaye amekufa kabisa, ni kwamba kuna mahali anaenda katika ulimwengu mwingine. Si tunapolala roho zetu zinatoka zinaingia kwenye ulimwengu mwingine, ulimwengu ambao unaitwa ulimwengu wa usingizi, ambao anaenda anaona, anakutana na vitu na nini. Sisi hatumuoni, lakini anaona vitu vingine. Na yule ambaye yuko katika hali ya koma vile vile anatoka kwenye kiwiliwili chake anaenda ulimwengu mahsusi. Na ama yule ambaye amekufa, yeye anaenda kwenye ulimwengu mahsusi ambao ni ulimwengu wa wafu ambao unaitwa barzakh, na akienda kurudi tena hawezi kurudi, ila atabaki kule mpaka siku ile ambayo Mwenyezi Mungu atahukumu. Sasa ama wale ambao wamekufa mashahidi, tunaambiwa ya kwamba hawajakufa, yani hawaingii kwenye ulimwengu wa wafu, bali wanabaki katika ulimwengu wa walio hai. Na ulimwengu wa walio hai kuna makan au maqam, kuna sehemu ambayo inaitwa inda rabbihim. Wengine wanaitamka wanasema maqamul india, yani inda rabbihim, wako mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna mahala ambapo Mwenyezi Mungu amewekea na huko wanaishi. Maisha hayo wako nayo yako vipi? Mwenyezi Mungu anaelezea katika Qur'ani, farihina bima atahum rabbuhum. Kwanza inda rabbihim yurzakun, wanaishi kule, wanapewa riziki. Riziki ndio wanakula. Riziki aina gani? Sio riziki yetu ya aina hii. Kuna riziki ambayo wanapata, kuna raha wanazopata huko, kuna mazuri wanayopata huko ambayo ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na wako katika hali gani? Farihina, wako katika hali ya kufurahi, wako katika hali ya furaha. Bima atahum rabbuhum, kutokana na yale Mwenyezi Mungu anawapatia neema zile ambazo Mwenyezi Mungu wa min fadlihi, katika fadhila yake Mwenyezi Mungu, katika neema zake. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, na pia wanabashiria wale ambao hawajakuja, yani wanawasubiri wale ambao wanakuja kama mashahidi, wanaokufa kama mashahidi, wanakaa wakiwasubiri na kuwapatia bishara, wakiwangoja na kusema, wanaambia nini? Alladhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, ambao wanakuja baada yao, alla khawfun alaihim wala hum yahzanun, ya kwamba nyinyi msiwe na wasiwasi, msiwe hamna huzuni wala msiwe na hofu. Huku hamna huzuni wala hofu, mkiingia mnaingia kwa uzuri. Sasa hii ndio sifa ya watu ambao wamekufa. Sasa imam tunapomzuru tunamwambia kwamba tunataka kuthibitisha na kuamini, na tunasema ya kwamba tunaamini yuko hai na anasikia na anafahamu yale ambayo ni kama mimi na wewe tunapokuwa tunazungumza. Na ndio sababu katika ziara tunapoenda kwenye kuwazuru maimamu, katika ziara kabla ya kuingia kunaomba idhni ya kuingia. Hii idhni ya kuingia katika maneno ambayo yanatamkwa miongoni mwa maneno katika ziarati hizo tunasema wa ashhadu annaka tasma'ul kalam wa taruddul jawab, ya kwamba na ninashuhudia ya kwamba unasikia maneno ambayo nazungumza na unatoa jawabu. Ndiyo mimi sisikii, kuna kizuizi ambacho kiko kutokana na ulimwengu ambao niko huu hapa, sisikii, lakini wewe unanisikia na unatoa jawabu, unatoa salamu. Ni mambo ambayo yako. Kuna mtu, nikielezea kisa kifupi, ni kwamba kuna mtu mmoja Katika waumini ambao walifika daraja za juu za imani kutokana na kujihifadhi na kufanya riadha za kiroho, alifikia mahali ambapo yeye anapokuwa katika swala, tunapotoa salamu kumsalimia Mtume, assalamu alaika ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, kurudisha jawabu ni wajibu. Kwa hivyo Mtume huwa tunapotoa salamu huwa anatujibu, lakini sisi hatusikii, na kila mtu lazima amtolee Mtume salamu tunaposwali na anakujibu assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi. Huyu sasa alikuwa anasikia sauti, anasikia Mtume akimjibu wa alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa mfano. Sasa ye kiasi ilifika mahala akawa yeye siku moja akakosa kusikia sauti ile ya Mtume. Akajua hapa kuna kitu kibaya, kuna kitu kimetokea hapa, kuna makosa mimi nimefanya. Basi akawa anafanya ibada mahsusi, riadha mahsusi, mpaka akaweza kuona, kuonyeshwa na kujilishwa, ima kwenye ndoto au kwenye yoyote ile, akajulishwa na akaambiwa kwamba wewe ulifanya makosa. Makosa yale ulifanya ni kwamba kila siku unatosheka kula chakula, yani chakula kiwango fulani ambacho alikuwa kila mkate mmoja, kwa mfano kama ni chapati alikuwa kila chapati moja, lakini siku ile alipitisha akala chapati mbili, yani akawa ameshiba zaidi, na ile hali ikamkosesha ile neema ya kusikia sauti ya Mtume, kwa sababu kuna riadha mahsusi za kiroho ambazo ziko kwa upande wa kula, kwa upande wa kuzungumza, kwa upande wa kula, kwa upande wa mtu anajichunga. Ukijichunga katika mambo hayo, unafikia daraja hizo za kuweza kufunguliwa pazia na kuweza kuona baadhi ya mambo ambayo watu wengine hawaoni. Sasa yeye alikuja akajua kwamba kwa sababu ya kitendo, sio dhambi, lakini ni kitendo ambacho ukifanya unafikia daraja hiyo. Sasa alikosa kusikia sauti. Sasa wanasikia Mtume, unamtolea salamu anakusikia, yuko hai. Annaka, tunasema ashhadu annaka tasma'ul kalam wa taruddu aljawab, na katika nyingine annaka tasma'u kalami wa taruddu salami, katika zingine. Kwa hivyo tunaponini tunashuhudia na tunataka kuonyesha kwamba hawa watu wako hai tunapotoa salamu. Hiyo ndiyo falsafa na siri ya kutoa ziara, kufanya ziara, iwe ni ziara ta Ashura au ziara nyinginezo. Hii ndiyo nini, ndiyo mojawapo. Na tunakuta hata katika baadhi ya mazungumzo katika ziara, kuna ziara Ashura aina mbili. Kuna ziara ambayo ni ghairi mashuhur, ambayo sio mashuhuri, na kuna ziara ambayo ni mashuhuri. Tunapozungumza katika ziara mashuhuri, inaonyesha pia tunazungumza, kuna baadhi ya ibara zinasema unamsalimia Mtume assalamu alayka ya Rasulullah, alafu wa alayka salam, pia inasema wa rahmatullahi wa barakatuh, alafu tunamwambia Mtume assalamu alayka, alafu inasema ya Rasulullah. Alafu na pia kuna sehemu zingine pia tunasema ya Abul Hasan, ya Amir al-Mu'minin, tunasema hao wote tunawataja, lakini kila tunapotaja jina lao tunasema ahsana laka al-aza fi waladika al-Husayn, yani tunampatia pole ya kwamba Mwenyezi Mungu akupe nini malipo na msiba adhimu kutokana na msiba wa nini wa mwanao Imam Hassan. Tunasoma hizo, yani tunazungumza nao ambao wako hai. Sasa jambo la pili, nukta ya pili ambayo ni darsa ambayo tunapata kutokana na ziara ni kwamba yeye kama maadamu tunajua tunazungumza na hawa ambao wako hai, tunajua yuko hai, tunakuta ya kwamba ni lazima kuwe na, ndio sababu tunakuta katika ziara, kabla ya ziara, kabla ya kuingia ziara, hata kama hauko kule, ni bora mtu anasoma nini, idhni ya kuingia. Kwa mfano tukienda ziara mahala ambapo wamezikwa maimamu, huwezi kuingia tu kama hivi, unaomba, unafanya idhni ya dukhul, idhni ya kuingia ndio uweze kufanya ziara, na kuna maneno ambayo unasoma. Kwa nini? Ni kwa sababu unaingia kwa mtu ambaye yuko hai, na kuna wewe unapomkaribia mtu, wewe umeingia kwa nyumba ya mtu, kama ni mtu Kubwa, mfalme, mtu kama huyu huwezi tu kuingia tu ndani ya nyumba yake tu hivyo hivyo. Utaingia kwa adabu na heshima, na hata ukikaa unakaa kwa adabu na heshima. Huwezi kuingia ndani ya nyumba ya mtu alafu huku una, kwa mfano uko na mtoto wako unampiga mbele ya nini, ya yule mtu yule kwenye nyumba yake, unawakosea adabu, unapasha sauti, unapiga kelele. Mtume tunaambiwa tukinini, kiwa hata kwenye aya ya Qur'ani inasema la tadkhulu buyuta nabii hata yu'dhana, la tadkhulu buyuta nabii hata yu'dhana lakum, usiingie kwa nyumba za mtume bila kuidhiniwa. Sasa nyumba ya mtume hizi ni katika nyumba za mtume, na pia kando ya hapo pia vile vile tunaambiwa kwamba la tarfau aswatakum fauqa sauti nabii, msipandishe sauti zenu juu ya sauti ya mtume. Kwa hivyo tunapoenda sehemu hizi pia kuna adabu, na hata hii ziara ambayo tukiwa mbali wakati huu kunakuwa kuna mahusiano na maungano yaliyoko ya baina yetu na yule imamu ambaye ndio tuko mbali, lakini ni kama tumefika mbele yake karibu na yeye. Kwa hivyo lazima tuwe na adabu tunapofanya ziara. Kuna wakati mmoja Imam Hussein katika uhai wake, kuna mtu katika Waarabu wa Kibedui alikuja kumzuru Imam, akapinga kitendo chake ambacho alisema ya kwamba kwa sababu huyu mtu aliingia huku akiwa na uchafu wa janaba na alikuwa hajafanya mwogo ambao mtu anatakana kuoga, na aliingia tu kumzuru. Imamu akamwambia yeye anajua, kwa sababu anahisi mtu akiwa mchafu ambaye hana tahara, anajua ya kwamba wewe uko katika hali ile chafu, na anakuona katika hali ile chafu ambayo uko nayo, na anachukizwa. Sio peke yake, malaika pia hawapendezwi na hayo. Tunaambiwa pia hata kuingia kwa mtu ambaye mtu amefariki, hizi ni ada labda watu wengine pia hawajazoea. Mtu ambaye amefariki anapokuwa amelazwa kwenye chumba kabla hajaenda kuzikwa, ni makuruhu watu ambao hawako katika hali za usafi, mtu ambaye yuko katika hedhi, mtu ambaye yuko katika nifasi, mtu ambaye yuko katika hali ya janaba, wasikae karibu na nini, na huyu marehemu ambaye amefariki yuko hapo, huwa inamuudhi ile hali yake, uchafu ule, na pia malaika ambao wako pale wanachukizwa. Sasa imamu mwenyewe ikiwa ni mtu muumini, basi imamu ambaye ni daraja kubwa, haifai vitu kama hivi. Sasa huyu alikuja kwa imamu akiwa mchafu, imamu akamwambia, ala tastahi ya arabi, ewe Mwarabu wa Kibedui, auoni haya antadkhula ala imamika wa anta junub, yani hauoni haya wewe kutembelea kumja kwa imamu na huku wewe uko na janaba, haifai. Ona, kwa hivyo imamu anajua katika hali gani mtu yuko. Kwa hivyo katika jambo la pili ni kwamba ina kule kuzuru kunatufundisha kwamba yuko hai, na natija ya uhai wake ni kwamba lazima tuchunge adabu zile za ziara. Jambo jingine katika nukta ambazo tunataka kuelezea kumalizia malizia ni kwamba hii salamu, kutoa salamu ni kitu mojawapo ya vitu ambavyo vinampandisha mtu. Wewe unapotoa salamu unataka kupanda katika daraja, unataka kuungana na imamu katika daraja yake, unataka kuwa katika hali ile ambayo unastahiki kuzungumza naye. Yani ni kama swala vile unaposwali, unataka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu upande juu katika daraja. Kwa hivyo inahitaji uwe katika hali ya concentration. Hii kuna hali ambayo unatakana kuwa na akili yako iweze kufungua milango hiyo, inabidi kuwe na concentration ambayo iko inaitwa hudhurul qalb, yani moyo wako unahudhuria. Sasa na ndio sababu hata katika swala tunaambiwa pia mwenye kuswali anahitaji kuwa na hudhur. Kwa mfano, sio kuingia unapiga swala unaanza kuswali. Mtu akishaingia kwenye swala akili zake zinaenda sokoni, sijui unanunua, unauza, unafanya nini. Ukimaliza swala hata hujui ulifanya nini, ulisema nini, ulikuwa waraka gani, hiyo inatakana kila kitu Kila unapoconcentrate ndio unalipwa malipo makubwa. Hii tunaambiwa Imam Sajjad alayhi salam anasema innal abda la yuqbalu min salatihi illa ma aqbala alayhi minha biqalbihi, ya kwamba swala kuhusu swala ya kwamba mja swala yake haitakabaliwi ila tu kwa kiwango kile ambacho concentration yake inakuwa kiwango kile. Ukikuwa na concentration 20%, thawabu unazopata ni 20%. Ukipata 50% swala yako ndio unafanya nini? Unapata. Kuna kusihi kwa swala. Swala kuna vitu vili, kuna kusihi na kukubaliwa, kutakabaliwa. Kusihi ni kwamba umetekeleza sheria zote, umetawadha, umeelekea kibla, umerukuu, umesujudu, umesoma sura nini. Ukifanya mambo haya yote, swala yako imesihi, haulazimiki tena kurudia. Lakini haimaanishi swala yako imekubaliwa, imetakabaliwa, umepata thawabu, umepata athari. Kuna mambo ambayo ndio anataka uwe nayo ndio swala yako iwe imetakabaliwa. Miongoni mwa mambo ambayo swala yako inasababisha kutakabaliwa ni kwamba uwe na concentration katika swala, na unalipwa kulingana na hadithi hii kwa kiwango kile una concentrate, basi na hicho ndio unapewa. Ukiswali vizuri sana concentration, swala yako inalipwa kulingana hicho. Na ndio sababu katika hadithi nyingine pia inasema ya kwamba kwa nini tumewekewa swala za nafila. Swala za nafila zile ambazo tunaswali rakaa 2 kabla ya salati subhi, rakaa 8 kabla ya salati dhuhur, rakaa 8 kabla ya salatu al-asr, rakaa 4 baada ya salatu al-maghrib, rakaa 2 kwa kuketi baada ya salatu al-isha. Hizi swala za nafila zina faida gani? Hadithi inasema ya kwamba faida yake ni kwamba zinajaribu kujaza kasoro zile ulizokuwa nazo katika swala yako ya wajibu, kwa sababu labda katika swala ya wajibu adhuhuri concentration yako ni 20%. Unaposwali nafila inakuongezea, kama inakuwa ni inakuja mpaka inafikia labda 60%, swala yako inakuwa imetakabaliwa. Kwa hivyo vile vile katika hii ziara inatuamrisha na inatuelekeza ya kwamba tuwe na hudhurul qalb, yani tunapoenda ziara ya kwamba huwezi kuwa unazungumza na mtu, hata wewe mwenyewe hupendi kuzungumza na mtu. Unapozungumzia mtu akili yake iko huku, fikira zake ziko huku, anakuambia ehe, umesema nini sikusikia, na huku mnazungumza naye. Mtu anapenda unapozungumza naye unamuelekea, anakuelekea na kusikiliza vile unasema, sio anakuzungumzia wewe husikii, au unamzungumzia na huku wewe hauna fikra zako ziko huku kwingine. Vile vile ziara tunapoenda inafaa tunapozuru fikra zetu ziko katika ziara, tunafikiria maneno yale, tunamuelekea imam, tunazungumza naye, na yale maneno pia ni mazito tunapoyafikiria. Ni darsa ambayo iko, na ukiangalia kila unapoona watu ziara huwa ni darsa. Ukienda kwa mfano kwenye haram au tukienda sehemu ambazo ni za ziara, utakuta kila mtu ameshika kitabu chake, kwa mfano anafanya ziara. Yani ukifananisha utaangalia ni kana kwamba ni wanafunzi wote wameketi darasani, kila mtu ameshika kitabu chake anasoma, lakini kwa kusoma kwa kuelekea mwalimu ambaye ni imam ambaye unamzuru. Faida nyingine ambayo tutaielezea na tumalizie, na ambayo ni muhimu pia sana ziara ni kwamba ya ziara ya Ashura bil khusus, ni kwamba ziara hii ina nini? Haja zako zinakidhiwa. Ukiwa na haja, ukiwa na shida yoyote, soma ziara ya Ashura, iwe ni mara moja, iwe ni mara mbili. Swala ziara ya Ashura inakidhi haja zako. Imam Sadiq alayhi salam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anazungumza na mojawapo ya maswahaba wake ambaye anaitwa Safwan, na alikuwa akizungumzia kuhusu ziara ya Ashura. Vipi? Akamwambia katika maneno aliyomwambia, alimwambia akasema, ya Safwan. Alafu baada ya hayo akazungumza akamwambia, kullama kanat laka hajatun inda Allahi tawajjah ilayhi bi ziyarati tabaraka wa taala biqiraati ziyara, yani ya kwamba wewe wakati wowote unapokuwa na haja kwa Mwenyezi Mungu, Muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa Tabaraka wa Ta'ala kwa kusoma ziara hii. Usome hii ziara, lakini vipi utaisoma? Uisome ziara nzima wa dua, alafu unamaliza na dua ile ambayo inaitwa dua wa Alqama, adua baadaha, yani lakini katikati yake kuna vitu vingine ambavyo viko, yani uisome dua ziara, uswali raka, usome zile laana mara 100, Allahumma laana awwala dhalimin dhalama haqa Muhammad, hiyo yote, na usome swala assalamu mara 100, alafu ukishamaliza uswali raka mbili, na alafu ukishamaliza usome dua Alqama ambayo inaanza ya Allah ya Allah ya Allah hiyo. Alafu ukishamaliza, alafu unasema fi, imam anasema fi ayi makanin kunta, mahali popote ulipo weza kuisoma. Watlub hajataka, kisha uombe haja yako. Fa inna Allah la yukhlifu wa'da, kwa sababu Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake, na ametoa ahadi ya kwamba hii dua ukisoma itakuwa nini? Itakubaliwa. Sasa inasemekana ukiisoma kwa muda wa siku 40, hiyo imesema ya kwamba ukisoma tu mara moja ukiwa na haja ghafla imetokezea nini uweze kusoma, lakini kuna haja ambazo zimezoeleka na hata maulama pia wanataja, na inasemekana ya kwamba ilivyozoeleka ni kwamba iliyo tajruba ni katika mujarabati ya kwamba mtu aisome siku 40. Ukisoma siku 40 ukiwa na haja yoyote yako ambayo ulionayo unaifikia na unapatiwa nafasi ya haja, yani ukimaliza siku 40 haja tatu unakuwa utakidhiwa. Sasa wewe ndio unanuia ni haja gani? Ninataka kwa mfano nipate ilmu, nataka niende nikasome, nataka nipate mali, nataka nipate hiki na kile. Wewe unaweka nia yako, na ni vizuri pia mtu asisahau katika haja zozote ambazo tunaomba, tusisahau kumkumbuka haja ya nini imamu wetu wa zama, ya kwamba Mwenyezi Mungu aharakishe kudhihiri kwake ili tuweze kuondoka katika hali hii ambayo tuko nayo ya dhulma, ya maovu na machafu. Ndio imamu aharakishe dunia irudi katika hali ambayo inayofaa. Kwa hivyo unapoweka nia, ukiweka haja zako katika hizo, weka haja yako ya imamu, ya kwamba pia na imamu amuhifadhi, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Kwa hivyo hii ni ziara ambayo ni muhimu. Na kwa upande wa kukariri kuisoma kila siku, tunaambiwa kwamba muumini anatakikana awe anaisoma kila siku kila siku. Ina muhimu sana. Ikiwa una uwezo wa kusoma kama hivyo nilivyosema kwa kikamilifu kwa ajili ya kunini, kando na haja ile tu kwamba unafanya uhusiano kila yaumin Ashura, kila ardhin Karbala, kila siku tunafanya uhusiano na imamu kila siku. Mafanikio yetu ni kwa kuwa na uhusiano mwema na imamu wetu Imam Hussein alayhi salam. Ikiwa mtu ataweza kusoma kila siku hiyo nzima sawa, akishindwa kwa uchache wowote, labda usome ziara tu peke yake ile bila kusoma dua na swala na nini, na kiwa ukiweza zaidi kwa uchache kabisa inatosha useme kila siku assalamu alaika ya aba Abdillah, hiyo tosha, yani kwa uchache. Na wengine wamejizoesha hata baada ya swala, kila swala akimaliza anatoa salamu kwa Imam Hussein, assalamu alaika ya aba Abdillah, au anasoma yote ile wa ala alarwahi allati halat bifinaiki, yote anasoma. Lakini kwa uchache unatoa ziara, unatoa salamu kwa imamu wetu Imam Hussein, ili kutengeza uhusiano wetu na imamu, kwa sababu sio Ashura peke yake, sio siku za Muharram peke yake. Imam ni wa kila zama na kila siku, na tutakikana kuwa na uhusiano naye. Katika siku hizi, leo siku ya 8 ni siku ambayo imewekwa ikiwa ni siku ya kumkumbuka Qasim. Qasim akiwa ni kielelezo bora, mfano bora. Kwa nini kwetu? Kwa sababu tunapata Karbala ilikuwa imebeba aina ya watu wote. Kulikuwa na wazee ambao ni mfano bora, kielelezo bora kwetu cha kufuata, kiigizo bora.
Tulikuwa na wazee, tulikuwa na wanawake, tulikuwa na watoto, tulikuwa na Waafrika, tulikuwa na Waarabu, tulikuwa na Turuki. Hii mifano yote ni mafunzo kwetu, na Qasim ni mfano tu unaochukuliwa kuonyesha ya kwamba watoto walishiriki pale, na ndio tunaifanya siku ya 8 ni siku ya Qasim, lakini haimaanishi kwamba alikuwa yeye peke yake ni mtoto ambaye aliyefariki katika kiwanja cha Karbala, katika mabarobaro. Kuna wengine pia walikuwa pale. Tukirudi kwenye kisa, kuna kisa cha huzuni sana cha kusikitisha cha mtoto ambaye alikuwa pia hajabalehe, lakini ni kijana ambaye alijitolea katika kufa kwa ajili ya Imam Hussein, ambaye alikuwa akiitwa Abdullah ibn al-Hasan ibn Abi Talib. Abdullah ni katika watoto wa Imam Hasan alayhi salam, na tukiangalia vile alivyojitolea na vile alivyofariki, tutaona ni hali ambayo ni ya kusikitisha. Twende kwenye uwanja wa Karbala tuone yale ambayo yalifanyika katika siku kama hii mpaka kufikia kuaga dunia kwa huyu mtoto. Sasa hivi katika uwanja wa Karbala, hii hali ambayo ilikuwa imefika ilikuwa ni hali ambayo ni ya kusikitisha, kwa kuwa Imam amebaki peke yake katika uwanja wa Karbala. Masahaba wote wameuawa, hivi akitoka hakuna mtu. Watoto vijana wa Bani Hashim walikuwa wote wameuawa, na yule ambaye ni kipenzi, ambaye ni mtetezi mkubwa, mbebaji wa bendera, alikuwa tayari ashauawa. Tena aliuawa kinyama sana, ambaye alikuwa ni Abul Fadhl al-Abbas, na ilikuwa ameenda kuwachotea maji watoto ili aweze kuja nayo. Alikuwa amewaahidi ya kwamba atawaletea maji, lakini alipoenda baada ya kuchota maji na kuja akiwa amebeba kwenye kiriba, aliwahiwa njiani na akawa kiriba chake kimetobolewa na maji, akawa amemwagika yote na mikono yake miwili ikawa imekatwa, na kisha kichwa chake, jicho lake likawa limepigwa mshale na akawa haoni tena, kisha mpaka kufariki. Imamu alipoenda akampata kule, yeye alimwomba imamu ya kwamba niache, siwezi kurudi, niliwaahidi nitawaletea maji na siwezi kwenda tena. Basi imamu alirudi huku mgongo wake umepinda zaidi na huzuni, akarudi mpaka kwenye hema. Sasa kisha baada vita vikawa baina yake ni wale na wale, akawa anatoka na farasi wake akienda akipigana huku akiwaua na wengine wakimjeruhi. Kuna wakati mama alirudi kwenye hema baada ya kuwa amejeruhiwa, kuingia kupumua kidogo ili arudi kwenye uwanja, lakini alipokuwa ameingia kwenye hema, huyu ambaye ni Shimr ibn Dhiljawshan akaja pamoja, wakawa anamfuata pamoja na wengine kundi. Imamu alipofika pale, mmoja ambaye alikuwa akiitwa Malik ibn Nasri al-Kindi akautoa upanga wake na akaupiga kichwa chake imamu. Kichwa chake imamu kikawa kimepasuliwa. Ule upanga ukaingia kwenye kitambaa, kwenye kofia yake, na ukawa umeshika, ukaingia kwenye utosi wake, damu ikawa inamtoka imamu. Akaingia kwenye hema na akawa ametoa kofia yake na kujipanguza damu na kujipaka na kuitisha kofia nyingine, na akaweza kujifunga. Alafu kisha akatoka. Alipotoka na wale watoto pia wanamuona huyu Abdullah pia anaona hali ya ami yake vile ilivyo. Basi imamu alienda mpaka kufika kule uwanja kwenye vita tena, vita vikapamba moto. Imamu akawa anapigwa na mishale, ikawa hajiwezi, mpaka imamu akawa ameanguka kutoka kwenye farasi, akawa yuko chini. Wakawa anajitayarisha kumaliza. Kuna huyu mtoto alipokuwa mbali akawa ameona, ambaye akiitwa Abdullah, akasema ya kwamba mimi siwezi kubaki hapa, ngoja niende kwa ami yangu. Basi akawa ametoka kutoka, Bibi Zainab akamkimbilia ajaribu kumshika, lakini yule mtoto akawa ameponyoka na akawa amekwenda mpaka kufika karibu na mahali imamu alikuwa ameinama. Imamu hata hawezi kuinuka, wakati huo yuko taabani, ndipo wanataka kumaliza. Imamu alipoona vile akamwambia, ya Zainab, mchukue mrudishe. Bibi Zainab akajaribu kumshika, lakini mtoto akakimbia, akawa yuko pale tayari amefika pembeni, akawa amesimama karibu na imamu. Akiwa pale hawa waovu, mmoja alikuwa akiitwa Abjar ibn Kaab, yeye akawa anajitayarisha anataka kumpiga imamu, kumtuliza imamu. Akainua upanga wake, alipotaka kumpiga yule mtoto akamwambia, ewe mwana haramu, usimpige ami yangu, mwache. Basi yule lakini jamaa akainua mkono wake, upanga wake, akataka kumpiga, lakini alipoenda kumpiga yule mtoto akanyoosha mkono wake kuzuia imamu asije akawa atakatwa au atawahiwa na upanga. Ule upanga ukamkata mkono wake yule mtoto wa Abdillah. Rahimallahu man kala wa Abdallah wa Abdillah. Alafu akawa yeye mkono wake ukawa umekatwa, umebaki umening'inia kwa ngozi. Imamu akamchukua akawa amemweka kwenye kifua chake na akawa anamtuliza, akamwambia, fanya subira ewe mwana wa ndugu yangu, kutokana na haya, sabran, subiri subiri, malipo yatakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi kiovu ambaye alikuwa akiitwa Harmala akachukua mshale, mtoto akiwa kwenye kifua cha imamu, akampiga kwa mshale yule mtoto. Yule mtoto akakata roho akiwa kifuani mwa imamu. Haya ni katika mambo ambayo yalimuongezea pia huzuni imamu, na ikawa hali yake ndio ikawa nzito zaidi kutokana na yale ambayo anayaona, watu wote wamekufa na huyu mwanaye mdogo amekufa mikononi mwake, kifuani mwake, ambaye ni madhlum. Wasayalamu alladhina dhalamu wa ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun liwaliyika alhujjati ibn alhasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin.